Serikali imeendelea kujenga vyuo vya ufundi katika kila mkoa kwa ajili ya kutoa fursa kwa vijana wengi wanaomaliza elimu ya sekondari na msingi kupata ujuzi mbalimbali. Wizara ya Fedha na Mipango itaendelea kuunga mkono juhudi za ujenzi wa chuo hiki, chuo chetu cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, ambapo kwa kituo hiki cha Kanda ya Ziwa Wizara itaendelea kutoa fedha za maendeleo na kuweka msukumo mkubwa ili chuo kiendelee kujenga majengo ya kisasa. Naipongeza timu ya wataalamu kutoka Chuo cha Mipango kwa ubunifu wa kuandika maandiko yaliyozaa miradi hii. Nielekeze management ya chuo kuongeza bidii na hamasa miongoni mwa wahadhiri katika kufanya tafiti zenye tija kwa ajili ya uchumi wetu.
Napenda kwa heshima kubwa kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Fedha na Mipango kwa jinsi inavyotutengea fedha za maendeleo ambazo zimetusaidia kwa kujenga majengo haya. Tunashukuru sana kwa kuwa tuna imani na serikali ya awamu ya sita na tunaona tukiendelea kupata fedha na misaada mbalimbali itakayoimarisha ujenzi na utoaji huduma au na taaluma katika chuo hiki. Tayari chuo kimetengeneza mpango kabambe wa matumizi ya eneo hili au master plan. Katika mpango huu kuna miradi ya ujenzi, kumbi za mihadhara, madarasa, maktaba, mabweni, miundombinu ya michezo pamoja na majengo ya ofisi za walimu pamoja na utawala. Chuo kimeanzisha kituo cha ubunifu na ujasiriamali ambapo wanafunzi wanapata nafasi ya kujifunza masuala ya ubunifu na ujasiriamali, hivyo kuwa tayari kuajiriwa na kujiajiri popote pale wanapopata fursa hiyo au fursa hiyo inapopatikana.
Kwa majina ninaitwa Elizabeth Daniel Busiga, ni mhitimu wa Chuo cha Mipango kwenye ngazi ya Diploma 1. Kama kozi yetu ilivyo, maendeleo ya mipango vijijini. Kuhusu hilo, tunaomba serikali tuamini, tutakwenda kufanya vizuri katika kupanga miji na kuleta maendeleo kwenye vijiji pia.
Mimi nawahamasisha wasichana wenzangu au wanawake kwamba tuingie kwenye elimu na tusome, kwamba sio kwamba tu wanaume wanaweza kuweza kujisomea na kufaulu, hapana, hata wanawake pia wanaweza. Cha muhimu ni kutia juhudi na kujua unaenda kufanya pale chuoni. Mwisho wa siku unapata matokeo mazuri.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.